Viongozi wakuu wa Umoja wa Mataifa wazitembelea Uturuki na Siria. Urusi yasema wito wa kuwapiga marufuku raia wake kushiriki michuano ya Olimpiki haukubaliki. Na Iran yaadhimisha kumbukumbu ya mapinduzi ya Kiislamu huku kukiwa na maandamano. Habari kamili. Moscow. Waziri wa michezo wa Urusi Oleg Matytsin amesema leo Jumamosi kwamba wito wa Ukraine ambao umepata uungwaji mkono kutoka nchi kadhaa wa kuwapiga marufuku wanariadha wa Urusi kushiriki mashindano ya Olimpiki yatakayofanyika mjini Paris, Ufaransa mwaka 2024 haukubaliki. Kamati ya Kimataifa ya Olimpiki ilifahamisha mwezi uliopita kwamba ilikuwa ikichunguza namna ya kuruhusu washindani wa Urusi na Belarus kushiriki katika michuano ya Paris wakitumia bendera isiyoegemea upande wowote. Ukraine imekuwa ikitishia mara kadhaa kususia ikiwa Urusi itashiriki. Rais wa Kamati ya Kimataifa ya Olimpiki Thomas Bach ameelezea wito wa Ukraine wa kususia michezo hiyo kuwa kinyume na kanuni za shirikisho hilo. Ankara. Mkuu wa kitengo cha misaada wa Umoja wa Mataifa Martin Griffiths amesema leo kuwa tetemeko kubwa la ardhi lililopiga kusini mwa Uturuki na kaskazini magharibi mwa Siria ni tukio baya zaidi katika kipindi cha miaka 100 katika eneo hilo. Akizungumza wakati wa mkutano na waandishi wa habari katika jimbo la Uturuki la Kahramanmaras, Griffiths pia alipongeza hatua na juhudi za Uturuki kwa kushughulikia janga hilo, huku akitumai kuwa msaada unaoelekezwa Siria utayafikia maeneo yote, ikiwa yanayodhibitiwa na serikali na yale yanayoshikiliwa na upinzani. Wakati huo huo, mkuu wa shirika la afya ulimwenguni Tedros Adhanom Ghebreyesus amewasili leo katika mji uliokumbwa na tetemeko la ardhi wa Aleppo na kuzitembelea hospitali na sehemu zinazowahifadhi manusura. Hadi sasa vifo kufuatia janga hilo vimepindukia 25,000.